Nzuri. Sasa leo kesho kutwa mtoto huyo anakuja kufeli, analaumu hata ile shilingi 5,000 yake alikuwa anatoa kwa mwisho wa mwezi. Sasa ili kuwaonyesha kana kwamba inawezekana, cha pili tuwapiga tochi waliotoa michango yao na tuwajue watoto wao, ili sisi walimu tuwawekee msuli wale watoto, ili waone faida ya pesa zao waliozitoa. Akina nyewe mliotoa pesa ni vyema mwe mnakuja kutembelea shule. Ni kweli nilichangia, sio kama naifuatilia sana, lakini anaendeleaje? Unakaa na mkuu wa shule, unaenda kwa mwalimu wa darasa, ukitoka unapata tathmini yako, jioni unampigia mwalimu. Sio polisi. Mwalimu ni rafiki wa raia, ni rafiki wa mzazi, anakujibu muda wowote, ukimpigia anajibu. Kwa hiyo nitaongea mengi, lakini ishu kubwa tunahitaji ufaulu. Ishu kubwa tunahitaji shule yetu ibadilike. Polisi kata amekubali na amesema analifanyia kazi. Tena ongeza kasi kwenye askari jamii. Tukiona watoto wanaozunguka kule, usikamate kuwaleta shuleni. Kamata wale, peleka kituoni, mzazi wake akija mweke yeye kwanza, afu mtoto toka nenda na masomo. Mambo yatakaa shwari. Ukimfungia kazi siku mbili mzazi kwa ajili ya mwanae, atamlinda mwanae, mwanae aje shule, yeye alikaa ndani siku mbili. Na ukiwekwa ndani ukitupa mkeka, si tunaenda kukomelea, hao watoke siku tatu. Ili uone familia yako inalala njaa ilale kwa ajili ya mtoto wako. Yaani mtoto anakupa headache. Ukienda kazini mtoto kafanya hivi, ukirudi kafanya hivi. Kwa hiyo lazima kuna vitu tutashirikiana kama viongozi, tutashirikiana kama wakuu wa shule, tutashirikiana na wazazi. Hatua tunazozichukua zinaweza zikawaumizeni, tunaombeni mtusamee kwenye hilo. Lengo kuu tunahitaji matokeo mazuri. La mwisho, shule yetu imeemewa sana. Shule hii inahitaji walimu takriban, inahitaji walimu 70 na ngapi? Na 7. Lakini hapa tuna walimu 30 na ngapi? Na 1. Tuna upungufu wa walimu 40 na kitu. Mimi nitapeleka wazo kwenye halmashauri, katika madarasa 17 yakikarabatiwa na mengine machache, nitaomba tutengeneze annex nyingine. Yaani tutakuwa na sekondari nyingine ndani ya sekondari moja, ili shule hii tupate wakuu wawili wa shule wangapi? Wawili. Tutaongezea walimu kwa kasi, kwa sababu kama madarasa yanatosha, wanafunzi ni wengi, kwa sababu minimum ya watoto kwa shule ya sekondari ni kama 1200 na kitu, 1300, ikizidi sana 1500. Akili si tunaenda kwenye renki ya 3000. 3000 ina maana hapa tuna shule takriban 2 au 3. Kwa kama tutakarabati yale, na nitamwambia mstahiki meya, atamuomba sana na mheshimiwa mbunge. Tukikarabati pale tutapeleka mapendekezo. Atuongezee shule, inawezekana au inawezekana mkuu wa shule kuwa na annex nyingine hapo ndani ya shule moja. Pugu Station A, Pugu Station B. Wakuu tunao wawili. Tuna walimu wataongezeka 30 wa shule nyingine. Tunakuwa tumelikava wale watoto wale walimu 40 na ngapi? Na moja. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua na kuleta maendeleo ni hesabu, na tukitulia tunaweza tufanyaje? Tukaleta maendeleo. Hizi ni hesabu ambazo naziona zinawezekana. Kikubwa kinachotakiwa ni ushirikishwaji baina ya viongozi na nyewe wakuu wa shule na wazazi. Sasa vikao hivi sijaona mfumo pia wa vikao. Vikao mnakaa kutokana na maelekezo ya kanuni. Lakini kunapendeza pia kwa kuna vikao vya kila mwisho wa mwezi, si kwa wazazi wote, mnakuwa na mikakati kwa baadhi ya madarasa, labda form 2 na form 4, au tukutane nao kwa kila mwisho wa mwezi, hawa pia tukutane baada ya miezi miwili, ili sasa tuwaambie nini tunakwenda. Hawa wazazi mimi naona ni wasikivu sana, sema tu hawajapata mtu anao connect kati ya walimu wao na nini, lakini pia kuelekeza faida ya mwanao akifaulu inakuwaje. Hiyo kazi hiyo nadhani ndio mliotutuma sisi, tulete maendeleo, lakini pia tuwaelimishe watu ambao wako tayari kuelimika, na si kazi hiyo tutaifanya. Kwa ndugu zangu wananchi, mimi nihitimishe kwa maneno machache. Kwanza nishukuru bodi ya shule ilikaa na kufikiria na kuona kikao chetu cha leo cha kwenda kutengeneza mustakabali mpya wa shule yetu, tumuite diwani wa kata ya Pugu Station. Hii si kama mlikosea. Kuna sehemu zingine tunapatia tunakosea.
Unajua mgeni rasmi yoyote hapa anaweza akaja waziri pia kusikilizana na wananchi hapa, lakini akitoka pia atabeba zile changamoto, ana changamoto za nchi nzima. Je, ataikumbuka stesheni? Anayelala na mgonjwa ndo anayejua hali yake. Diwani analala kata hii, anaamka kata hii. Vikao kama hivi mkitwita, tunachukua tunaangalia, afikiri tunaomba wakubwa. Lakini muda mwingine kuna shida zingine mnazoziandika shuleni hapa, mkiwa mnatunotify kana kwamba nimeomba kitu fulani, nakala kwa afisa mtendaji wa kata, tunakuwa tuna kumbukumbu, tukiingia kwenye baraza tunajua shule kuna jambo lilikwenda. Lakini ukilipiga barua ikaenda labda kwa mkurugenzi, ofisi ya diwani haina taarifa, tunakwenda sisi kule kusimamia yale ambayo tumekubaliana na kamati ya maendeleo ya kata, lakini sio zile changamoto za huku shuleni, na kuwa sizijui kwa sababu sina kopi ya nakala mliopeleka. Leo paka ikafanyiwe kazi, iingizwe kwenye budget, kama ni hela ni kubwa, inachelewa. Kwa ndo naambia uongozi shirikishi unahitajika. Yaani mkuu wa shule ashirikiane na wazazi, wazazi pia washirikiane na viongozi. Tunaweza kuleta maendeleo kwa muda mchache. Mimi niwahakikishie Pugu Station ya zamani na Pugu Station na uione inayokuja sasa, kwa uongozi wa mkuu wa shule na mwenyekiti wa bodi, itakuwa ni matokeo mazuri sana. Wapigeni makofi wazee. Kwa hiyo kutokana na kikao chetu kilikuwa kina ratiba, kianze saa 2 kiishie saa 5. Lakini kwa heshima ya hawa tumeongeza muda kutokana na ladha ya kikao. Mimi nitaomba tuendelee kufanya vikao vingine ili tuweze kuleta maendeleo kwenye kata hii. Na la mwisho, ili kwa kuisaidia shule hii, mimi naenda kukaa na kamati yangu, tutatengeneza kamati ndogo ya kuifanyia uchunguzi shule hii na itatupa mapendekezo na nini tufanye. Baada ya hapo, kwenye hiyo taarifa tutawaita wazazi wenyewe watasomewa, kwa sababu kuna mambo mengine hapa nimeona uongozi wa shule unaficha kidogo, lakini tutazunguka tutaona shida, je, iko kwa wazazi, kwa walimu, kwenye vitu gani? Yote hayo tutayafanya. After tathmini kubwa tutaileta, hatimaye tutapata mwongozo mzuri wa kushauriana. Na watu wa kujitolea kufanya kazi hii wapo, sema hawajashirikishwa. Nimeona wadau wengi na walikuwa wananyanyua mkono hapa. Kuna Frank Masaka yuko pale ambaye ni jirani yako. Na huyu mzee nimpongeze, sio tu hapa, hadi kwenye mitandao anabishana na watu. Siku yenyewe nikamshauri, mzee, kwa umri wako unahitaji ukae uhudumiwe ule mtindi kidogo, utatutoka mapema. Ile matokeo tu yalivyotoka ya Pugu Station, huyu mzee kasakamwa sana. Sasa nikalichunguza ile grupu na nikakuta wengine wanakaa Mbezi, wengine wanakaa huku. Mzee humu unaobishana nao ni watoto pale Pugu Station ni watatu, hao wengine wote hawa wanachukulia uzoefu wa shule zingine, watoto wao wako private kule, maisha yao mazuri. Si shida zetu tunazijua wenyewe. Mzee kidogo akakauka. Basi tutakaa na wananchi tuongee na wazazi wetu. Mzee kwenye mtandao atakuumiza. Usijibu maswali ya kitaaluma kwenye mtandao kwa ajili ya watu. Wale wana nongwa zao, wengine wanataka uongozi, wengine wanafanya hivi. Kwa nongwa zipo, sisi tufanyeni kazi. Mimi nawashukuru sana, nawapenda sana. Nipo tayari kufanya kazi na viongozi wa Pugu Station. Asante sana.